Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ayuha almuslimun. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zanguni Waislamu, kuna amali ambayo kwamba mwanadamu atakapofariki ataitamani walau lahdha yasira, Mwenyezi Mungu amfufue apate kuifanya amali kama hii. Lakini wakati tunapokuwa na uzima na afya na uwezo hatuitambui amali kama hii. Lakini mwanadamu atakapofariki basi atatamani lau Mwenyezi Mungu atamfufua walau dakika mbili, dakika moja ama muda mchache, ili apate kuifanya amali kama hii. Ni amali gani amali kama hii? Ni amali ya sadaqa. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin. Mwanadamu atakapofariki atatamani lau Mwenyezi Mungu ampe uhai na uzima walau muda mchache ili apate kutoa sadaqa. Kwa hivyo katika amali kubwa ambayo kwamba ina umuhimu zaidi, mpaka Mwenyezi Mungu akasema lau mwanadamu ataingia kabrini, aondoshewe pazia, aone uzito wa mambo ambayo kwamba yapatikana katika kaburi, ataona dawa yake ni kutoa sadaka, atatamani kutoa sadaka. Ni nini maana ya sadaka? Sadaqa ikhrajul mal taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaqa ni kutoa mali kwa njia ya kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sadaka ina fadhila nyingi, na miongoni mwa fadhila ya sadaka ama ubora wa sadaka ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kwamba tuwatibu wagonjwa wetu kwa kupitia sadaka. Ndiyo Mtume akasema, dawu mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Tunapowatolea wagonjwa wetu sadaka, inakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaondoshea maradhi. Na vile vile sadaka ina ubora kwamba ni kivuli siku ya Kiyama. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi tukufu kwamba kila mmoja, kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yuhkama baina nas. Siku ya Kiyama kila mwanadamu atakuwa chini ya kivuli chake ama chini ya sadaka yake kama kivuli mpaka watu wahukumiwe. Kwa hivyo sadaka ni kivuli kwetu sisi, lakini maal asaf fadla kama hizi hatuzipendi, hatuzitaki. Vile vile katika fadla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapotoa sadaka Mwenyezi Mungu hukupa badali. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea kwamba kila siku kuna malaika wawili hunadi, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, mwingine akinadi Allahumma a'ti mumsikan talafa. Yule mwenye kutoa Mwenyezi Mungu mpe badali, mwenye kukaza ama kufanya ubakhili Mwenyezi Mungu afanyeje? Amkazie, ampe maangamivu. Kwa hivyo utatakikana kutoa sadaka. Fadhila za sadaka ni mingi, lakini maal asaf ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shetani Mwenyezi Mungu ayatuelezea kwamba yatuahidi tukitoa tutakuwa mafukara, tukitoa tutafilisika, na vile vile shetani atuamrisha tufanye mambo machafu peke yake. Lakini wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, Mwenyezi Mungu atuahidi kupata maghfira tunapotoa sadaka. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tasaddaqu walau bitamra, tutoe sadaka walau hata kama ni kwa tende, tutoe sadaka ya tende. Fa innaha tasuddu al-ja'i, kwa sababu sadaka yasaidia watu kuondokewa na njaa. Wa tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nar, kama vile na sadaka hufuta madhambi kama vile maji huzima moto. Basi vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sadaka yetu inakuwa ni sababu ya kutuondoshea ama kutufutia madhambi. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Fadla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maghfira ni hayo Mwenyezi Mungu hutufutia madhambi, lakini fadla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutupa nyongeza. Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ni hiyo ndo fadla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akielezea kwamba mtu akitoa sadaka, fa inna Allaha akhidhuha biyaminihi fayurabbiha kama yurabbi ahadukum fasilahu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapotoa sadaka Mwenyezi Mungu ipokea kwa mkono wa kulia, akailea ile sadaka mpaka ikawa kubwa, mpaka inakuwa mfano wa Jabal Uhud. Kwa hivyo hizi ni fadhila za sadaka. Tufanyeni sadaka, tutoeni walau shilingi 5 asubuhi, patie mtoto, mpatie mkeo, mpatie yeyote yule ambaye kwamba wamuona astahiki kusaidiwa, hata kama ni shilingi 5, shilingi 10, chochote unachokitoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakilelea mpaka kitakuwa mfano wa Jabal Uhud. Kwa hivyo maashara almuslimin, tujilazimisheni kutoa sadaka, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu wama alaina illa albalaghul mubin.